Mfahamu Mwamba François Ngata Tombalbaye, muasisi wa taifa la Chad, aliyesahaulika na wanazuoni wa Jumuiya ya Afrika. Baada ya vita ya pili ya dunia kumalizika mwaka 1945, harakati za kudai uhuru barani Afrika zilipamba moto sana, huku vyama mbalimbali vya kudai uhuru viliweza kuanzishwa. Mfano TANU ya nchini Tanganyika, ASP ya huko kwa Wazenji Zanzibar, KANU ya nchini Kenya kwa Wajaruo na kadhalika. Sasa leo nitazungumzia muasisi wa taifa la Chad, Mwalimu François Ngata Tombalbaye, ambaye alizaliwa tarehe 15 mwezi wa 6 mwaka 1918 na kutawafu tarehe 13 mwezi wa 4 ya mwaka 1975. Na hii ilikuwa ni baada ya kuuawa na Waislamu wenye itikadi kali kutoka katika kikundi cha waasi cha Frolinat. Mwalimu François Ngata Tombalbaye alikuwa Mkatoliki safi aliyekubali kufa kwa ajili ya kutetea maslahi ya kanisa Katoliki nchini Chadi. Alikuwa muasisi wa chama cha Chadian Progressive Party, ambapo mwaka 1959 serikali ya kikoloni ya Ufaransa nchini Chad ilimchagua kuwa waziri mkuu wa nchi hiyo. Na tarehe 11 mwezi wa 8 mwaka 1960 Chad iliweza kupata uhuru, huku Mwalimu François Ngata Tombalbaye alichaguliwa kuwa rais wa kwanza wa Chad, na utawala wake ulidumu kwa miaka takribani 15 mpaka alipoweza kuuawa mwaka 1975. Na aliweza kuuawa akiwa madarakani na Waislamu kutoka kundi la Frolinat lililoanzishwa huko nchini Sudani. Imekuwa ni kawaida yetu tunakuletea makala nzuri sana za viongozi za kutisha na zingine nyingi sana. Sasa ili kuwa mtu wa kwanza kupata makala zetu, tafadhali tizama chini ya video hii, kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze kisha bonyeza alama kengele. Karibu. Sasa huyu ndugu yetu François Ngata Tombalbaye alizaliwa mwaka 1918 katika kijiji kilichokuwa kinafahamika kama Besada. Ilikuwa ni kusini mwa Chadi na ilikuwa ni enzi za utawala wa Mfaransa nchini humo. Alikulia katika jimbo lililokuwa linafahamika kama Koumara. Baba yake anaitwa Ngata Tombalbaye, ambaye alikuwa mfanyabiashara mkubwa sana kutoka kabila la Sara. Mwaka 1925 alianza elimu ya msingi katika kanisa la Protestant katika jimbo la Sara, na mwaka 1930 alihamia nchini Kongo, huko Congo Brazzaville, kwa sababu ya ushawishi wa baba yake akaenda nchini Kongo. Huko aliendelea kusoma sekondari na kumaliza shule mwaka 1935. Baadaye akaenda chuo kikuu kusoma masuala ya ualimu kwa sababu alipenda sana kazi hiyo tangu akiwa kinda. Alianza kazi ya ualimu mwaka 1938 na vita ya pili ya dunia ndiyo iliweza kumponza. Kuanzia mwaka 1939 hadi 45 akaenda vitani kwa wito wa serikali ya Mfaransa kama askari wa akiba. Baada ya vita ya pili ya dunia, Mwalimu François Ngata Tombalbaye akaamua kurudi nyumbani kwao huko Chadi. Lakini wananchi wa Brazzaville walikuwa wanampenda sana, hasa Marien Ngouabi, miongoni mwa waasisi wa Congo Brazzaville kipindi hicho, ambao walikuwa maarufu sana. Mwaka 1946 Mwalimu François Ngata Tombalbaye alianzisha chama cha Chadian Progressive Party, yani kilichokuwa kinatambulika kwa jina la ufupisho PPT. Sasa akiwa katika jimbo la kwao la huko Sar kwa lengo la kudai uhuru wa Chadi ili Chadi iweze kuwa huru kama tulivyoweza kupata uhuru Tanganyika. Na yote hiyo ilikuwa ni kupinga unyonyaji na ukandamizaji wa wafanyakazi wa Kiafrika ama watu weusi nchini Chadi. Sasa mwaka 1945 kulitokea sintofahamu nyingi sana kati ya Waislamu na serikali ya Ufaransa, hivyo ikabidi Mwalimu François Ngata Tombalbaye aende mjini huko N'Djamena, yani makao makuu ya nchi ya Chad, na akafanikiwa kutatua kero za Waislamu kwa busara zake ndizo ziliweza kuwasaidia Waislamu na kero zao zikamalizika. Waislamu wengi sana waliweza kujiunga na chama cha PPT, lakini uhalisia walikuwa hawampendi kwa sababu hakuwa wa dini yao, na hii ni kwa sababu asilimia 70 ya watu wa Chadi ni Waislamu.
Hey, ilipofika mwaka 1952 aliweza kuchaguliwa kuwa mbunge kwenye serikali ya kikoloni na mwaka 1957 alichaguliwa kuwa mbunge kwenye nchi zote zinazotawaliwa na Ufaransa na alienda huko Paris, Ufaransa kuhudhuria vikao mbalimbali vya bunge, akaweza kuwa mwamba mwamba haswa. Na ilipofika mwaka 1958 alichaguliwa kuwa makamu wa rais wa Chadi, na huku rais wa Chadi akiwa ni Jenerali Lizet ambaye alikuwa ni mzungu kutokea huko Ufaransa. Sasa mwaka 1959 akaweza kuchaguliwa kuwa waziri mkuu wa Chadi kwa maandalizi ya uhuru. Hivyo jukumu lake kubwa ilikuwa ni kuunganisha kati ya Chadi ya kusini ambao walikuwa Wakristo na Chadi ya kaskazini ambao walikuwa ni Waislamu. Ilipofika mwaka 1960 baada ya uhuru wa nchi ya Chad, Mwalimu Francois Ngata Tombalbaye akaweza kuanzisha mfumo wa ujamaa nchini Chad na vyama mbalimbali vya siasa vikafutwa chini ya sheria ya mabadiliko ambayo iliweza kutokea bungeni. Ilipofika mwaka 1960 baada ya uhuru wa Chadi, Mwalimu Francois Ngata akaanzisha mfumo wa ujamaa nchini Chadi na vyama mbalimbali vya siasa vikafutwa chini ya sheria za mabadiliko bungeni. Ibrahimu Abacha nchini Chadi. Ilipofika mwaka 1963, jaribio la mapinduzi ya Kiislamu yalifeli chini ya Jenerali Ibrahimu Abacha, ambapo na Rais Francois Ngata akaamua kulifunga bunge ili kuitisha upya uchaguzi. Na Jenerali Ibrahimu Abacha aliweza kufukuzwa nchini Chadi na kukimbilia katika nchi ya Sudani huko Khartoum kuomba hifadhi ya kisiasa, ambapo Rais Francois Ngata akaweza kuanzisha sera za utaifishaji wa mali za watu binafsi kuwa za serikali, na hii iliwaumiza sana Waislamu ambao wote walikuwa wanafanya biashara na walikuwa na biashara kubwa sana katika nchi hiyo. Sasa ilipofika mwaka 1965, maandamano makubwa yalitokea katika nchi ya Chadi. Yote ilikuwa ni kupinga kodi kutoka serikalini. Watu zaidi ya 500 waliuawa na vyombo vya ulinzi na usalama wa Chadi. Ilipofika mwaka 1965 mwezi Agosti, kiongozi wa Waislamu Jenerali Ibrahim Abacha alikuwa mpinzani mkubwa sana wa Rais Francois Ngata, hivyo akafukuzwa Chadi na kukimbilia nchini Sudan, Khartoum. Huko akapewa msaada na jeshi la Sudani chini ya Jenerali Gaafar Nimeiry. Na tarehe 19 mwezi wa 6 mwaka 1966 Jenerali Ibrahim Abacha akaanzisha kundi la waasi lililokuwa linafahamika kama Frolinat ili kuweza kumpindua rais wa Chadi Francois Ngata. Ilipoweza kufika mwaka 1967, Jenerali Ibrahim Abacha alijaribu kupindua serikali ya Chadi akashindwa, na hatimaye mwaka 1968 Jenerali Ibrahim Abacha aliuawa na jeshi la Chadi. Ilikuwa ni kwenye barabara ya Goza. Ilipofika mwaka 1968, rais wa 36 wa Marekani Lyndon B. Johnson alimpa mwaliko Francois Ngata kutembelea Marekani na kufanya ziara ya miezi miwili nchini humo ili kujifunza mambo mbalimbali kuhusu teknolojia pamoja na utafiti na mbinu za kukua kiuchumi, ambapo aliamini Chadi itaenda kukua kiuchumi na kiteknolojia itakuwa sana. Wakati huo mapambano yalikuwa yanaendelea haswa nchini Chadi baada ya jeshi la Chadi kushindwa kutokana na mfululizo wa mashambulizi kutoka kwa waasi wa Frolinat. Ikabidi Rais Francois Ngata kuomba msaada katika nchi ya Ufaransa, lakini kwa bahati mbaya aliweza kukataliwa kwa sababu hata Ufaransa walikuwa hawana maslahi naye, ambapo baadaye Wafaransa wakakubali, na hii ilikuwa ni baada ya rais huyo kutoa ofa kwa makampuni kadhaa kutoka huko Ufaransa kuchimba mafuta ya Chadi kwa msamaha wa kodi. Wafaransa walimshauri apunguze wanajeshi, mamluki na waasi ili kujenga nidhamu ndani ya jeshi la Chadi. Sasa mwaka 1969 akafanikiwa kufanya marekebisho jeshini, kusamehe kodi na kuachia huru wafungwa ambao walikuwa ni wafungwa wa kisiasa na wahaini.
Ambapo uchaguzi mkuu wa mwaka 1969 Francois Ngata akiwa mgombea wa chama kimoja alishinda kwa asilimia 100 kwa sababu hakuna aliyeweza kushindana naye. Na hatimaye kabila lililokuwa ni maarufu sana lilikuwa linafahamika kama Gorane, ambapo kabila hilo lina Waislamu wengi sana kutokea kaskazini mwa Chad. Wao walianza harakati za kujitenga na mapigano. Hivyo mwaka 1971 Rais Francois Ngata akaamua kuwaita na kuwapa vyeo bungeni, katika jeshi na sehemu mbalimbali zenye ushawishi serikalini. Mwaka 1971 alifanya urafiki na rais wa Zaire Jenerali Joseph Desire Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Za Banga, ambaye alizaliwa mwaka 1930 na kufariki mwaka 97. Alikuwa ni rais wa pili wa Kongo kuanzia mwaka 1965 baada ya kumpindua Joseph Kasavubu mpaka mwaka 1997 alipoweza kupinduliwa na Jenerali Laurent Desire Kabila kwa hisani ya serikali ya Tanzania na Uganda. Urafiki wao ulikuwa na hisia tofauti kwa Waislamu wa Chadi ambao waliamua kufanya ushirika na Kanali Muammar Mohamed Abu Minya Gaddafi ambaye alikuwa rais wa kwanza wa Libya kuanzia mwaka 1969 hadi mwaka 2011. Hivyo basi ilipofika mwaka 1972 Muammar Mohamed Abu Minya Gaddafi aliweza kuratibu mapinduzi ya kijeshi katika nchi ya Chadi ambapo yalifeli, na hii ilisababisha baadaye vita kati ya Chadi na Libya kuhusu mpaka uliokuwa unafahamika kama Aouzou. Na hapo ndipo uhasama ulikuwa mkubwa ndani ya taifa la Chadi, huku Waislamu wakiendelea kumwandama sana Rais Francois Ngata. Ilipofika mwaka 1974 Rais Francois Ngata alimfukuza kazi mnadhimu mkuu wa jeshi la Chadi ambaye alikuwa ni Lieutenant Jenerali Jacques Dumro na kumpandisha cheo Meja Jenerali Felix Malloum kuwa Lieutenant Jenerali na mnadhimu mkuu wa jeshi la Chadi. Sasa ilipofika mwaka 1975 Januari, Rais Francois Ngata aliwafukuza kazi wanajeshi 70 baada ya jaribio la mapinduzi la Black Sheep Plot kuweza kufeli, huku akimtuhumu Lieutenant General Felix Malloum kuleta waganga kutoka Benin ili wamuue. Afrika bana, tuna imani. Ukame na njaa nchini Chad viliweza kuongezeka na lawama zote zikaenda kwa serikali ya Francois Ngata. Ilipofika tarehe 13 mwezi wa 4 mwaka 1975, waasi wa Frolinat walishirikiana na jeshi la Chad walimuua Francois Ngata. Walimuua katika maeneo ya ikulu ya N'Djamena na kuuzika mwili wake kimya kimya katika mji mdogo uliokuwa unafahamika kama Faya. Baadaye ikaundwa serikali ya kijeshi, yani Supreme Military Council, ambapo Jenerali Felix Malloum akaongoza nchi ya Chad akishirikiana na Jenerali Milale Odinga. Serikali hiyo ilianzia kazi kuanzia mwaka 1975 mpaka mwaka 1978 ambapo serikali hiyo ilipinduliwa na Jenerali Joaquim Odi na kufanikiwa kuwa rais wa Chad kuanzia mwaka 1979 mpaka alipoweza kupinduliwa mwaka 1982 na mbabe alikuwa anafahamika kama Jenerali Hissène Habré, mbabe wa vita kutokea kaskazini mwa Chad. Huyu Jenerali Hissène Habré alitawala kibabe na kuua watu wengi waliofikiri na kuwaza kinyume na fikra zake, hasa Wakristo wa kusini mwa Chad aliwafyeka sana. Huyu mwamba alitumia kundi la Frolinat kama kikosi cha kulinda maslahi yake na kuwa maadui zake sana. Hivyo basi mwaka 1990 jenerali aliyekuwa anafahamika kama Idriss Déby alimpindua na kuwa rais wa Chad mpaka hivi sasa alivyoweza kufariki. Uasi, udini, njaa na changamoto za kimaendeleo nchini Chad ziliweza kupungua tangu Jenerali Idriss Déby achukue nchi, ingawa ndugu Idriss Déby ni mafia, ni jasusi hatari sana. Alimtoa jasho Muammar Mohamed Abu Minya Gaddafi kwenye vita kati ya Libya na Chad Kwenye mzozo wa Aouzou pamoja na Chadi. Chadi walishinda vita hivyo na kumteka Jenerali Khalifa Bek Salim aliyekuwa ni mbabe wa vita kutokea Benghazi. Na hivyo ndivyo Mwalimu Francois Ngata alivyouawa na jeshi la Libya kwa ushirikiano na waasi wa Frolinat. Na mpaka leo hii ni moja kati ya historia ambapo wanahistoria wengi na wanazuoni wa Jumuiya ya Afrika wameweza kuisahau. Ni historia ambayo haisimuliwi kabisa. Leo tumekufungulia nafasi ya kuweza kufahamu moja kati ya historia ambazo kamwe inawezekana haujawahi hata kuzisikia. Karibu sana. Hii inaitwa Bongo Star. Bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Panapo majaliwa tutakutana tena. Hii ni Bongo Star.